I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Siku ya leo ninaongea juu ya umuhimu wa msalaba wa Yesu Kristo. Umuhimu wa msalaba wa Yesu Kristo. Kifo cha Yesu pale msalabani kilikuwa ya muhimu sana kwa sababu ni kifo kilikuwa kimepangwa na Mungu Mwenyezi. Bwana asifiwe sana. So Yesu hakukufa msalabani kwa sababu shetani alitaka. In fact, maandiko yanatuambia kwamba ilikuwa ni victory ya Yesu, maana alishuka mpaka kuzimu akatoka kule na ufunguo. So kufa kwa Yesu ni kitu ilikuwa imepangwa na Mungu mwenyewe na ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Tunasema kwamba kama Yesu angekufa, afe, azikwe na afufuke, imani yetu haingekuwa kamili, kwa sababu tungelihubiri nini? Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu kila neno juu yake lilitimia, ya kwamba alikufa akapelekwa msalabani, akazikwa na akafufuka. Ndio maana hata na sisi imani yetu ni strong, kwa sababu Yesu alichukua msalaba wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alikufa msalabani sio kwa sababu yake yeye, maana Yesu alikuja akazaliwa, akaishi miaka aliyoishi dunia hii bila kuwa na dhambi, akafanyika dhabihu iliyo bora, dhabihu ambayo ilinyamazisha kila dhabihu zingine zozote, kwa sababu yeye hakuwa na dhambi. Bwana asifiwe sana. Waliofanya dhambi, chanzo cha dhambi ni wazazi wetu. Adamu na Hawa walipofanya dhambi, Mungu akatoa hukumu iliyokuwa kali sana, ambaye mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe sana. Hivyo sisi zote na waliotutangulia tukajikuta katika hukumu ya dhambi ambaye ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu, kwa maana ni wa upendo, Mungu ni wa upendo mkuu, akamtuma mwanawe wa pekee ili aje achukue dhambi zetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Achukue mahali pako wewe, asulubiwe msalabani ili na wewe upate kuwa hai. Bwana asifiwe sana. Wakristo sisi tuko hai kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Bwana asifiwe sana. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 8, maandiko inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano ya wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtiifu hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Alitii, alikuwa ni Mungu, akachukua namna ya mwanadamu. Maana Yesu ni Mungu 100% na pia yeye ni mwanadamu 100%. Lakini alikuwa mtiifu, akatii. Maandiko inatuambia akatii mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, kila najaribu kusema siku ya leo ni ya kwamba wokovu haungepatikana pasipo njia ya msalaba. Na kwa hivyo kila Mkristo lazima aelewe ya kwamba msalaba ndio jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Katika asili, katika hali ya asili ambao tunajua sana, in the natural or in the physical, ni lazima kitu kikufe ndio kingine kiishi. Bwana asifiwe sana. Lazima kitu kimoja ikufe, lazima swara akufe ndio simba aishi. Amen. Bwana asifiwe sana. Na hata wewe lazima sukuma wiki ikatwe ikufe ndio ukule uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni katika asili. Ha? Ndio maana huwezi kula kitu iko hai, lazima kwanza ikufe ndio wewe uishi. It is in the physical hivyo hivyo ya kwamba ilikuwa lazima Kristo afe, achukue msalaba afe, ili na sisi tutakaomwamini yeye tupate uzima wa milele, tupate kuishi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo kitu tunajivunia. Nataka tuone habari ya mtu ambaye aliishi kwa sababu ya kufa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatueleza hivyo. Kulikuwa na mtu ambaye aliitwa Barabas. Bwana asifiwe sana. Barabas ni mtu ambaye kulingana na maandiko alikuwa ni wale jambazi sugu. Bwana asifiwe sana. Mathayo 27 mstari wa 16 inasema, basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aliitwa Baraba. Huyu mtu ukisikia mfungwa mashuhuri, yani alikuwa amefungwa jela, anafunguliwa, anafungwa, ni wale sugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia kitabu cha Mark 15 verse 7 vile inamdescribe. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji, katika fitina ile. Bwana asifiwe sana. Alikuwa si mfungwa tu, alikuwa ni muuaji. Alifanya pia na fitina. Bwana asifiwe sana. Luke 23:19 inatuambia, naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Alikuwa gerezani kwa ajili ya kuua. So Barnaba alikuwa muuaji, alikuwa mtu wa fitina. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ujue kama wewe unakuwa na fitina, ujue wewe na Baraba, Bwana asifiwe sana, mnaweza kufungiwa jela moja. Bwana asifiwe sana. Mtu huyu pamoja na kuwa muuaji, pia tunaona kitabu cha John chapter 18 verse 40. Wanasema basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba, naye yule Baraba alikuwa ni mnyang'anyi. Bwana asifiwe sana. So Baraba alikuwa ni jambazi sugu, ni mfungwa, maandiko inasema mashuhuri. Si ati mashuhuri vile alipendwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye akisikika amepita hapa, lazima kuna kitu kibaya itafanyika. Na so huyu mtu anaitwa Baraba akahukumiwa kufa. Bwana asifiwe sana. Akahukumiwa kufa, kuuawa. Na hiyo wakati amepangiwa kufa, hiyo siku ambayo ameletwa ili aende auawe, amalizwe. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo siku hukumu ya Yesu nayo inafanywa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Yesu hakupatikana na hatia. Baraba alikuwa na hatia. Lakini wakaletwa pamoja, wakaulizwa, mnataka nani aishi? Bwana asifiwe sana. Wakasema Baraba, Baraba. In other words, wakasema Yesu afe, Baraba aishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu Yesu alifanya hii dunia ilikuwa kwa mpango. Mambo aliyoyapitia yalipangwa na Mungu, yalikuwa na hubiri ukweli wake. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu amekuja akijua anaenda kufa, anaenda kunyongwa. Na unajua alikuwa anaenda wapi? Kupelekwa kwa msalaba, kwa sababu wakati ule mtu wa kuuawa alikuwa anauawa, anaenda anapigiliwa msumari na anaagikwa msalabani. Bwana asifiwe sana. Na tayari kulikuwa na wezi wawili walikuwa juu ya msalaba. So Baraba alikuwa aelekee huku, lakini watu wakasema Baraba hatakufa kwa sababu kuna yule amekuja, akifa wengine watapata kuokolewa, wengine watapata kuwa hai. Kwa ajili ya Yesu, Yesu ambaye hakuwa na hatia akajitwika hatia ya Baraba. Baraba akaambiwa you are now free. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo hata na sisi wapendwa, tulikuwa hivyo, hatukuwa watu wazuri, hatukupendeza Mungu, lakini kwa ajili ya kifo cha Yesu msalabani, saa hii tukaambiwa haustahili kufa, bali unastahili kuishi, kwa sababu Yesu amechukua msalaba wako, amechukua dhambi zako, amechukua makosa yako. Yeye ambaye hakuwa amefanya makosa akafanyika makosa ili wewe ukiamini upate kuishi. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo nimesema, sababu yetu kuishi leo ni kwa sababu kuna mtu alikufa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya wewe kuwa hai leo ni kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So wapendwa, sisi kama Wakristo lazima tujivunie msalaba. Naye Yesu akasema hivi, na yule naye atakayenifuata, na yeye lazima ajitwike msalaba wake na amfuate Yesu. Bwana asifiwe sana. Kujitwika msalaba kuna maana gani katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ndani yetu lazima ife. Oh, Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ndani yako wapendwa lazima ife, na ili kuwe na mambo ya kiroho ambayo itakuwa hai ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lazima tufie dhambi. Lazima tujitenganishe na dhambi ili mambo ya kiroho yawe hai ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatueleza, je, hamjui mili yenu ni hekalu iliyo takatifu? Ni mahali ambapo ni Roho wa Mungu anafaa kuishi. So bidii yetu wa Kristo tangu tulipopata wokovu na kuokoka, tunaendelea kunyamazisha mwili huu wa juu ili mtu wa ndani apate kuwa na nguvu, apate kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunanyamazisha hizo nguvu za mwili huu wa nje ili mwili na mtu wa ndani awe na nguvu zaidi. Na hapa ndipo shida iko, kwa sababu sisi wa Kristo tumekosa kuelewa hiyo siri. Hiyo siri. Tumeachilia mwili kuendelea kukua na mambo ya kidunia hii, na mtu wa ndani ameendelea kufinyika na kukosa nguvu, amekosa hata mambo ya kiungu haikuguzi. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jiulize siku ya leo unaposikia ujumbe huu ya kwamba ni kitu gani ambayo kinastahili kuwa kimekufa ndani yako ili kipevwe kwa mambo ya kiroho ndani yako, na bado kiko hai. Na bado kiko hai. Bwana Yesu asifiwe. So hata nasi katika maisha yetu ya Ukristo lazima kuna connections lazima zikatike katika maisha yetu na ulimwengu wa kidunia. There are those connections lazima zikatike. Otherwise, so long as they are connected, bado zitaendelea kutusumbua. Bwana asifiwe sana. Bado zitaendelea kutusumbua. Ni kweli tunajaribiwa kila siku. Bwana asifiwe sana. Tunajaribiwa. Maisha ya Mkristo ni maisha ambayo ako katika majaribu ya kila siku. Utajaribiwa. Lakini ikiwa mtu wako wa ndani yako sawa, utaweza kusimama na kustahimili majaribu hayo. Bwana asifiwe sana. Lakini ikiwa mtu wako wa ndani hayuko sawa, utakapojaribiwa utajikuta umeanguka katika majaribu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe na akaacha, hata ukiwa umeokoka kuna wakati utajaribiwa tu na hiyo pombe. Marafiki watakuita tuingie hoteli. Bwana asifiwe sana. Na wanaweza kuitisha moja moja. Na wewe unaweza kuona kama ukikunywa soda wanakushinda sana wakati wanakunywa hiyo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na uamue useme ya siku moja inaweza kuwa mbaya kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si utaanza kujijustify. Sema moja ya tumbo, hata maandiko inasema Unaweza kuchapa moja ya kutengeneza tumbo. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya kugonga hiyo moja umeanza kuimba, ndio unagundua ya kwamba umeanguka katika majaribu. Bwana asifiwe. Amen. Yesu alipokuwa anasema lazima na sisi tujitwike msalaba, ni kwamba there are things lazima ikufe. There are connections ambazo zimetuconnect na ulimwengu ambazo lazima zikatike. Bwana asifiwe sana. And that is why it's very, very important kwa mtu wa Mungu na Mkristo yeyote ambaye anasikia habari hii kujua na kuelewa, ujihadhari sana kile unaona, kile unasikiza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kile unaona kinaingia ndani ya moyo, kile unasikiza kinapitia hapa, kinaingia ndani ya moyo wako. Na maandiko yanatuambia habari ya Lot. Biblia inasema alikuwa mtu mwenye haki, lakini kwa mambo aliyoyaona kule Sodom na mambo aliyoyasikia akaadhiri nafsi yake. Bwana asifiwe sana. So Mkristo lazima pia uchunge na uchague kile utaona na kile utasikiza. Bwana asifiwe sana. Ninaelewa kuna watu ambao wanaweza kusoma gazeti wamalize, mpaka wasome mpaka mazishi yote ile iko kwa gazeti wamalize, na kazi zile zimetangazwa hapo, lakini Biblia hawezi kusoma hata even a single or two verses. Bwana asifiwe sana. Lakini akishika Taifa, waenda kwa hoteli, kuna watu mpaka wanajaza cross, inaitwa crossword, wamejaza, wamesoma mpaka ikabaki kujaza hiyo, lakini muulize habari ya kusoma andiko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu atusaidie ili turejelee, tuamue kwamba kuna vitu ambao inaathiri maisha yetu ya kiroho, tuachane nazo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, to spend time katika maombi, to spend time katika habari ya kusoma andiko, yeah? To spend time kwa ushirika, na hiyo itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema ujitwike msalaba. Yeye alishabeba msalaba wako ili uishi, lakini for you to stand mpaka siku ya mwisho, lazima na wewe ujitwike msalaba. Meaning there are things that must die ili mambo mengine ndani yako yaanze kuwa hai, na hiyo itakayokufa ni ya kidunia, ili ya kiroho iwe hai na iwe mingi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Yesu alibeba msalaba, na kwa hiyo msalaba hata mtu ambaye alikuwa sugu anaitwa Baraba akawa hai. Bwana asifiwe sana. So na wewe umekuwa hai kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Na wewe jitwike msalaba na umfuate Yesu. Mungu wa uzima awabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka Na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.